Unaitazama runinga yako ipendayo sana tena zaidi inayofahamika kama Lui TV Show, na tuko katika bonge la episode ambao tunaongelea kuhusu talents tofauti tofauti, na umetimia ule muda ambao tuna angazia hususan talents za wasanii kutoka Mombasani, na leo ndani ya Kunkucha episode nafikiri kama sijasahau ni episode ya 8, maana sasa hivi zinakwenda teke sana. So katika Kunkucha episode ya 8 tunamwangazia msanii ambaye anafahamika kama Playboy ama WYNAS Playboy.
Yeah.
Na ni mojawapo wasanii ambao wamekuwa wanakuja kasi sana. Kwa hivyo moja kwa moja namkaribisha kwenye bonge la show, anaitwa WYNAS. Mambo vipi?
Mimi nashukuru sana kabisa.
Eh bwana, mpaka sasa hivi Playboy bado
Kabisa, kwa sababu ile trademark ile.
trademark ile,
Yeah, ila hauwezi kuipoteza kwa sababu mashabiki wenyewe ndo walichagua na unajua muziki tunaofanya kwa sababu yao.
au sio? Moja kwa moja tukianza, WYNAS ni nani?
Yeah, kabisa.
Ameanzia mziki wapi? Ilikuwa kuwaje ukaingia kwenye mziki? Ni nani pengine kwenye jamii alichangia wewe kuwa mwanamuziki?
Okay, WYNAS kwanza majina yangu kamili mimi naitwa William Nao Musa, afu muziki mimi naanza kitambo, ila kuingia studio ilikuwa mwaka 2009. Nakumbuka studio yangu ya kwanza kuingia kurekodi ilikuwa Crack Sound kule kwa producer Lai, ila tulifanya kazi nzuri, lakini hazikufika pale.
Naam.
Nikahamia Mombasa kabisa. Nilipokuja Mombasa ikabidi sasa siwezi kurudi tena kule kurekodi, afu nakuja huku kusukuma muziki.
Naam.
Ikabidi nimehamia kwa T kuanzia 2010, yeah, 2010 ndo niliingia kwa T. Na kuanzia hapo 2010 mpaka sasa hii nafanya muziki wangu kwa T, na nashukuru kwa sababu muziki wangu umepiga hatua, yani kutokea nikianza mpaka sasa hii nashukuru Mungu kwa sababu nimepiga hatua kubwa sana, watu wana appreciate kazi ninazozifanya.
Naam.
Alafu yeah, muziki nimerithi mimi kutoka kwa mamangu. Mamangu alikuwa anafanya muziki.
Alifanya muziki gani?
Yeah, alikuwa anafanya traditional songs zile unajua.
Aha.
Yeah, so mimi sijaamka tu kwenye muziki.
Okay.
Yeah, ni umezaliwa ndani yangu.
Upo kwenye damu muziki.
Yeah, upo kwenye family kabisa kabisa.
Na ulipoanza kwa pale Crack Sound ukianza, ni kitu gani kilikusukuma sana? Labda ulikuwa na mistari umeandika, ama kuna msanii fulani ulikuwa umeona nyimbo zake umependa mpaka umeimba nyimbo zake. Kama juzi tumefahamu kwamba Alikiba alikuwa akiimba sana nyimbo za Juma Nature na Professor J.
Yeah, kabisa.
Alikuwa rapa yule. Mpaka juzi amefunguka akasema na mheshimu Juma Nature. So ni kitu gani kilikusukuma sana kuamua I need to go kwenda kurekodi?
Yeah, mi nilikuwa naimba sana shule. Nilikuwa naimba sana shule Migundini pale primary school. So kulikuwa na event fulani pale ilikuwa inafanyika. Afu mi nikajitokeza pale kama kuimba freestyle zile, unajua kugonga mabiti nini, yeah.
Yeah.
Sasa mama fulani pale akanifeel, alisikia talent yangu akanifeel kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo ya mtu pia, nilikuwa naimba nyimbo ya Alikiba. Yeah, Alikiba ile ngoma yake ya kitambo sana Njiwa.
Aha.
Yeah, so akanifeel, akaniambia kama naweza kuandika mziki wangu na akaanza kunisaidia. Ndo pale nikajitahidi mimi kwamba kama naweza kuimba mziki wa mtu, ina maana hata mimi naweza nikajitahidi nikaandika mziki wangu na ukawa mzuri.
Kweli.
Yeah, nikaanza uandishi wangu pale, alafu kipindi kile sikuwa na hela za kwenda kurekodi nini, na nikakutana na group fulani ilikuwa inafanya mziki kule, ilikuwa inaitwa Nicknames. Nilipokutana nao ndo wakani join kwenye group yao, ndo tukaanza kufanya mziki, ila haikuchukua muda mrefu group ikavunjika. Si unajua tena mambo na group.
Naam. Mambo la group yale.
Yeah, ikavunjika. Afu mi nikaamua, kwa sababu mi nilikuwa mziki upo tu, upo sasa, mi nikachukua hamsini zangu, mi nikaamua kuendeleza mziki wangu, ndo mpaka sasa hivi nafanya mziki wangu kama mimi. Yeah.
Ulipofika kwa T, kilichokufanya pale kwa T ukakubalika na T akaweza kukuchukua kama msanii wake, maana na tunavyoona sasa hivi baada ya T kumshika Dazlah na kufanya Dazlah kuwa superstar, naona umekuwa wa pili kwenye line.
Yeah. Yeah. Kabisa.
So ni kitu gani kilichomvutia T, ama ni kitu gani unaona kilimvutia T mpaka kiwango cha labda kukusign, amekusign kwenye studio?
Yeah, kabisa. Hapana, hajanisign, lakini tunafanya kazi kama, yani tunafanya kazi zaidi, yani ananichukulia mimi msanii ambaye ni wa pili after Dazlah.
Naam. Naam.
Yeah, lakini hatujaandikishiana, lakini kikweli mimi naichukulia ile kama nimesainiwa kwa sababu siwezi kufanya kazi mahali kwingine bila idhini yake, unajua, yeah.
Bila idhini yake. Aha.
Pale ni mimi nadhani nipo tofauti. Kwanza ukinisikiliza melodi zangu, ukisikiliza key zangu, yani nipo tofauti kwa sababu wasanii wote wenye walikuwa pale walikuwa wanaimba low tone, unajua. Sasa mimi nilipoingia pale nikaa napiga key za juu sana. Unajua mimi naimba juu sana. Unaona? Sasa nadhani kile kitu ndo kilimvutia yeye kunichukua mimi. Alafu pia ukiangalia kwamba Mi hulka yangu mi ni mtu mkimya, afu heshima, yani mi niko humble sana, afu sipendi maneno mengi, sipendi kuongea sana, alafu mwisho wa siku mi namuogopa Mungu, namuomba Mungu sana, afu na bidii, kwa sababu aliona bidii yangu.
Naam. Naam.
Mara ya kwanza nilikuwa na rekodi nyimbo moja nachukua mwaka mzima kumlipa. Umeona? Lakini sasa nilikuwa sifi moyo kwa sababu nilikuwa napeleka 500 500 500 mpaka nafika.
Mpaka zinatimia.
Sasa akaona huyu mtu ako na talent afu ako na bidii, yani anajipusha, ona ndo kile kitu nadhani kikamfanya mpaka kunichukua zaidi na mpaka sasa hivi tunafanya kazi.
Ana bidii pia. Naam. Mziki, wimbo ambao uliweza kukutoa wa kwanza ukiwa kwa T ulikuwa ni wimbo gani?
Ni Playboy kikweli.
Playboy.
Yeah, kikweli kabisa.
Tuongelee Playboy kiasi. Kwa nini kwanza ukaamua kujiita Playboy? Kwa nini pia ukaamua kufanya ngoma Playboy?
Okay, mi sikuamua kujiita Playboy kwanza.
Aha, aha.
Playboy ni idea ambayo unajua kama unaanza mziki, kuna watu wanaimba sana kwenye game. Kuna watu lazima utawakuta kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi ucreate kitu chako ambacho kitaleta, ni kama vile unaingia sokoni, lazima uangalie ni kitu gani kinakosekana sokoni, unajua.
Naam.
Sasa mimi niliangalia mziki nikaona okay, kila mtu anaimba mapenzi, lakini je, mimi mapenzi yangu nitayageuza vipi yaonekane tofauti? Unaona?
Utaleta nini kifanya watu washtuke?
Yeah, nitaleta nini? Yeah, nitaleta kitu gani mpaka ashtuke, du, huyu nani huyu?
Mtu akisikia aha. Aha.
Umeona kitu kama kile. So ndo ile idea ikakuja Playboy. Alafu pia nilikuwa nimeumizwa kwenye mapenzi.
Ah. Aha.
Yeah, nilikuwa nimeumizwa kwenye mapenzi. Sasa after kuiandika ile track niliona kama imeingiliana kabisa na maisha yangu binafsi. So maisha ya Playboy, lakini maisha ya kuumizwa. Unakuta kuna mtu yuko tayari kuwa playboy kuliko kumpenda mtu, yani ile kwa roho yako. Unajua ukiwa playboy unakuwa tu unatamani kitu afu unaacha.
Ukishamalizana basi.
Yao hivyo inatoka, kuliko kumpa mtu moyo wako wote afu mwisho wa siku anakuumiza.
Aha.
Unajua inauma sana.
Naam.
So Playboy ndo hiyo idea ikaja, nikajaribu pia kuleta mashairi mengine tofauti, kwa sababu ukisikiliza track ninataja wasanii, afu ninataja wasanii na ufahamu wengine wa hali ya juu sana. Unaona? Kwa hiyo ile nadhani ndo ilifanya mashabiki mpaka nikateka akili za mashabiki.
Naam.
Ya, nikaiba mashabiki kutoka wasanii fulani ambao wamelala.
Kuna mtu anakutazama pale na anasikia ukitaja Playboy, labda pengine hajawahi kuisikia. Mgusie tu kidogo Playboy alafu tuendelee na interview yetu.
Usinipende sababu ya usanii, mimi nitakuumiza moyo. Sina mapenzi ya kweli mami, utalia na moyo wako. I'm a playboy, I'm a playboy, I'm a play. Ah, ah.
Ah, nakubali, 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 nakubali.
Ndo kama hivyo baba.
Baada ya pale ulivyoumizwa kwenye mapenzi, kuna nyimbo nafikiri nikizisikia baada ya Playboy, kuna ule wimbo uliofuata ni kama ambaye uliongelea kuhusu story hiyo hiyo ya mapenzi na kuumizwa kimapenzi.
Yeah. Yeah, kabisa, kabisa.
Nikumbushe wimbo ulikuwa unaitwaje ule?
After pale mi nilifanya Fall in Love kabisa.
Fall in Love. Aha.
Nilifanya Fall in Love ambayo pia ilifanywa vizuri sana, kwa sababu ukisikiliza kwanza Fall in Love nilikuja tena tofauti, nilijigeuza tena nikaingia kwenye R&B. Unajua kwenye mziki wa sasa inabidi uonyeshe watu kwamba wewe ni mwanamuziki. Wewe sio msanii tu ambao unaweza ukarap tu peke yake ama ukaimba tu style moja.
Naam.
Yaani lazima umuonyeshe mtu kwamba mimi nanyumbuka, mimi nafanya muziki wote, kwamba ukileta kwaito tutaenda kwaito, ukileta R&B tutaenda, yani hivyo.
Naam, naweza anguka katika style yoyote ile.
Sasa Fall in Love ni nyimbo ambayo inahusiana mapenzi kabisa. Alafu ni nyimbo ambayo kikweli ilikuja kwenye hisia, si kuimba kwa sababu mimi ilishanitokea. Lakini kuna watu wanapenda, unajua.
Naam.
Kuna mtu anapenda, kuna mtu watu wanapendana, unajua kwenye maisha asilimia kubwa ni upendo tu. Kwa hiyo
Kwenye Fall in Love ndipo ulipotaja kwamba nilikuumiza alafu umeniumiza, so sijui. Kuna wimbo nasikia ukiongelea na binti unamwambia nilikufanyia na wewe umenifanyia, sasa sare sare.
hapana, hiyo ni sare sare.
Sasa sare sare ndio nilikuwa natafuta.
Hiyo ni sare sare. After Fall in Love ndo ilikuja sare sare ambayo iliteka kabisa, kwa sababu sare sare pia ni track ambayo nilifanyia video. Kwa sababu ni track kubwa ambayo pia watu wengi, mpaka juzi nilikuwa na dadangu mkubwa Nyota Ndogo, alikuwa tunafanya naye show Kilifi. Aliposikiliza ile track na ule ujumbe wote kwa ujumla, akawa ananiuliza, wewe ndo kaandika ile nyimbo kweli? Umeona?
Ule wimbo una ujumbe mzito sana.
Kabisa kabisa, kwa sababu unazungumzia kwamba mke wangu katoka nje kwenye mapenzi, Afu mimi shetani yule yule ambaye alimdanganya yule ndo kanidanganya na mimi nikatoka kwenye mapenzi.
Okay. Aha.
Kwa hiyo inakuwa mimi hanielewi tofauti na mimi wakati mimi nilimuelewa. Kwa hiyo namwambia mke wangu kwamba wewe ulitoka na mimi nimetoka. Kwa hiyo hii ngoma draw. Hii ngoma sare sare.
Ngoma draw. Tuangalie mambo mengine kwenye mtandao.
Yeah, tuangalie mambo mengine.
Nakubali. Right, katika mapenzi mpaka sasa hivi bado una mpenzi ama bado wewe umeamua mapenzi ni basi?
Yeah. Kikweli mi kwa sasa hii nadhani napenda mziki, nampenda mamangu, napenda mashabiki zangu na wadau wote wa mziki. Basi mapenzi na yale mengine nadhani mi nadhani wacha yabakie tu kwenye kapu.
Naam. Bado yako kwenye kapu. Alright, tuongelee ngoma mpya ambayo sasa hivi inaleta usumbufu. Na kabla ya hii ngoma kuna kipindi ulikaa kama umepotea baada ya Sare Sare.
Yeah. Yeah, kabisa kabisa. Baada ya Sare Sare nilikimya kwa sababu niliipa nafasi Sare Sare ifanye vizuri, kwa sababu Sare Sare unajua ilikuwa ni track kubwa kikweli ambayo iliteka watu.
Kulikaa kama ambaye ulipotea kidogo. Kulikuwa na shida gani? Ah. Naam.
Afu nilikimya pia kwa sababu nilifanyia video, alafu ile muda wa kurelease video kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika ulichukua muda kidogo, unajua video ilichelewa kutoka.
Naam.
Kwa hiyo singeweza kuachia track nyingine wakati najipanga kuachia video ya Sare Sare. Unajua ningewakoroga mashabiki. Lakini kipindi kile nilikuwa na rekodi madude sana studio. Lakini ni vile tu nilikuwa siwezi nika release kwa sababu nilikuwa na mpangilio mzuri.
Naam.
Unajua mi ngoma zangu mi siachii ngoma leo kesho naachia ngoma.
Ya, unazipatia nafasi kwanza.
Mi naachiaga ngoma, nazipatia nafasi, zinafanya vizuri. Wako watu walikuwa kila nikinyamaza, wewe WYNAS unatoa ngoma lini, WYNAS unatoa ngoma lini, lakini
Ilitusumbua mpaka sisi watangazaji, maana tulikuwa tushaanza kushika ile pace inavyokwenda.
yes, ile pace na ile touch kabisa.
Naam.
Yeah. Lakini nimerudi tena na kazi yangu mpya inaitwa Kitoriro.
Naam.
Yeah.
Kabla tuangalie kuhusu Kitoriro, unaitazama Kunkucha ndani ya Lui TV Show, na kama vipi hashtag ni MTMF, my talent my future.
Yeah.
Talent ya WYNAS imemfikisha hapa na inampeleka mbali, so ina maana hata wewe talent yako inaweza kufikisha mbali. Kuna watu kibao wameweza kuchangia sana, nitakuwa nawataja mwisho wa kipindi, lakini moja kwa moja unatimia ule muda ambao nitakuwa nauliza maswali matatu makali ambao wasanii wengi hupenda kuepuka na wengi hukimbia maswali. Lakini baada ya maswali tutakuwa tunaongelea Kitoriro ambao ndio ngoma yake mpya kabisa, na tutakuwa tuna wind show yetu naweza sema siku ya leo. Lakini moja kwa moja katika maswali matatu, I hope uko tayari.
Yeah.
Swali la kwanza, mara ya mwisho kupima unakumbuka ilikuwa lini?
Kabisa.
Kuingia VCT kupima kujua hali yako ya kiafya.
Nakumbuka ya, kabisa. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 nadhani kulikuwa na event fulani ambayo ilikuwa inahostiwa na radio station fulani. Kwa hiyo wasanii walikuwa wamejumuika pale kwenda kuchangisha na kwenda kutoa damu, unajua.
Naam.
Kwa hiyo hauwezi kutoa damu bila kupima.
Bila kucheki.
Yeah.
Alright.
So ilibidi nipime ndo
Kakuta mambo yakoje?
kabisa niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Safi. Ushawahi bikiri? Chende kidevu lazima kae. Ushawahi mkuta mtoto wa kike ambaye ni bikra kabisa?
Nishaibatika ndio.
Kama mara ngapi? Mmoja, wawili, watatu?
Mara moja.
Mara moja. Ilikuwa wakati gani huo kama unaweza kumbuka?
Yeah, ilikuwa niko shule nakumbuka kabisa mwaka, kwa sababu wakati huo pia mimi ndo nilikuwa, yani ndo ilikuwa mara ya kwanza pia mimi.
Aha. Kwa hivyo mlikutana mabikira wawili.
Na yeah,
Hapo kali. Hapo nakubali. Alafu swali la mwisho kabisa.
yeah.
Mara ya kwanza kuonja kileo unaweza kumbuka ni lini?
Yeah, kileo.
Aidha kileo, aidha ni ulevi wowote ule.
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa Disemba mwaka jana. Kulikuwa na shughuli nyumbani. Unajua mimi sio mlevi. Nilazimishwa yani. Kwa sababu ilikuwa ile amsha amsha nini, au WYNAS bana. Sawa, wewe sio mlevi lakini kwa leo tu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho.
Oh, so ilikuwa ya kwanza na ya mwisho.
Yeah, kabisa.
Haujawahi tena.
Sijawahi. Alafu mimi sio mjuzi wa mambo.
Wow. Sio mjuzi. Alright. Ni kitu gani kinakupatia nguvu unapopanda stage, unapoamua kupanda stage?
Mi kwanza namuomba Mungu before sijapanda stage. Alafu kitu ambacho kinanipa nguvu wakati napanda stage ni kwamba mashabiki, unajua unapopanda stage na kuona watu wamejaa kukusubiri wewe, yani ile kitu inakupa nguvu na inakupa motisha, yani kwamba Nimekuja kufanya kazi. Unajua watu wameacha kazi zao wamekuja kunisubiri mimi niwapigie show. Kwa hiyo ile kitu inakupa nguvu, inakupa morali wewe wa kupiga show zaidi, show kubwa ya kabisa.
Naam. Yeah.
Na mimi nashukuru watu wamekuwa wakinionyesha love sana kwenye majukwaa ambayo nimekuwa nikipanda. So salute bana guys, salute sana.
Alright, tukimalizia malizia industry ya Mombasa tangu uingie mpaka sasa hivi, unaona kuna tofauti gani na ni faida gani unaona kulingana na wewe umeipata?
Kikweli industry imekuwa, sitadanganya ama sitaongopea mtu. Industry yetu imekuwa sana. Ukiangalia kwamba mziki wetu umepeta, mziki wetu kitambo ilikuwa ni vigumu sana kusikiliza unachezwa radio za nje. Ukiangalia mimi nimetoa Kitoriro, imekuwa ikichezwa mpaka Tanzania, mpaka juzi napigiwa simu na EA Radio ya Tanzania wakisema kwamba kwa nini nikaimba kama mtu fulani wa Tanzania, umeona?
Naam.
Lakini kwa nini waliongea vile? Kwa sababu waliipata ile nyimbo.
Walipata ile nyimbo.
Umeona ya nimekuwa nikipigiwa simu na kufanyiwa mahojiano na radio za Nairobi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanausikiliza mziki wetu kwa sasa hivi. Ukiangalia televisheni, ukiangalia ukifungulia TV yako unakuta kuna wasanii wengi video zao zinaonyeshwa kule, ambao ilikuwa nadra sana kitambo kuona video kama msanii kama Dazlah inaonyeshwa. Unaona zinapeta. Kwa hiyo mziki wetu unakuwa, afu watu wanapiga, watu wanaimba kikweli.
Naam.
Unajua unapomsikiliza mwenzako unajiona kama hujaimba.
Naam.
Kwa hiyo ile inakupa nguvu wewe kufanya kazi zaidi ya kabisa.
Kuendelea bila shaka.
Ya, lakini mwisho wa siku mziki wetu umekuwa sana.
Alright.
Na unakuwa kwa sababu ya wadau pia wameamua, afu mashabiki pia wameamua kwamba tuko na talent kwetu.
Naam, naam.
Kwa hiyo lazima tutukuze talent za kwetu ndo wale wa nje pia wazione.
Alright.
Ya, kabisa.
Tuongelee Kitoriro.
Kabisa.
Inaongelea kuhusu nini?
Kitoriro inaongelea kuhusu msichana mzuri ambao ni msichana wangu ambaye nilihustle sana kumpata. Nili sacrifice vitu vingi mpaka nikaenda mpaka Dar kumtafutia maisha kwa sababu nilikuwa nampenda, afu alikuwa kila kitu kwangu. Unajua ile unatokea kumpenda mtu unaona huu bana naweza nikamfanyia kila kitu, unajua.
Naam.
Ya, unamfanyia kila kitu alafu mwisho wa siku anaenda tu kiulaini, yaani kama kusukuma mlevi.
Do.
Ya, watu wanakuja wanamwepesha, so unakuta inauma sana mtima.
Je, ishawahi tokea?
Hapana, ni idea tu
Ya idea ilikuja.
Ni idea tu ilikuja. Unajua unapoumizwa mara ya kwanza unakuwa kila ukifikiria nyimbo ya mapenzi basi unaona kama unaumizwa tena na tena na tena na tena ya.
Na tena na tena. Right.
Kwa hiyo Kitoriro inaongelea hivyo. Afu Kitoriro watu wamekuwa wakiniuliza Kitoriro ni nini Kitoriro? Kitoriro ni tunda. Ya, ni tunda zuri ambalo mti wake ni wa miiba sana.
Aha.
Kwa hiyo kulipata inakuwa ni vigumu. Alafu wewe fikiria umehaswa kulipata lile tunda alafu mtu amekuja kukupokonya haujalikula.
Ushawahi tunda kitoriro katika juu ya mti?
Yeah, I mean,
Maana mimi nakumbuka, mtazamaji, nakumbuka wakati fulani niliweza kwenda tukichunga kule manyumbani tunda kitoriro kwenye bonge la mti hivi, alafu kufika juu ya mtoriro kule mbele, nanyosha mkono nataka kunyanyua ile, kumbe kuko nyumba ya walemavu pale.
yeah, kabisa kabisa.
Sasa waliponiuma ilibidi nidondoke na ule mtoriro nikaja nao mpaka chini.
Umeona sasa ndo habari hizo.
Alright.
Yeah.
So kitoriro ina maana hilo tunda.
Yeah, kabisa ni lile tunda. Alafu yale matatizo yote unayapata, alafu mwisho siku mtu anakuja kukunyakulia yale matunda.
Inasikitisha sana.
Yeah, kabisa. Ya, kwa hiyo unaumiza kichwa wakati unatafuta idea ya kufanya muziki.
Pengine umweleze mtazamaji ambaye anakucheki alafu mpigie tu freestyle kidogo tu kiasi.
Kile changu kitoriro. Yo, mi nawapenda sana mashabiki wangu na nashukuru kwa support ambao mnanipa. Muendelee kunisupport ili kijana wenu mi leo na kesho, kesho kutwa nije nikuwe, nije nilete heshima kwenye mziki wetu wa nyumbani na nije nikuwe balozi mzuri wa mziki wetu wa Mombasa.
Bila shaka.
Kabisa.
Unaitazama Kunkucha kama kawaida, unaweza itazama katika social media za Mwana Mfaa Captain Louis, blogspot ya Mwana Mfaa Captain Louis. Nashukuru Prestige Holiday Inn waweza kutupatia nafasi hii, Coastline Photography Image 36 kwa kutupatia nafasi ya cameras, bila kusahau LC Fashions kutuvisha, alafu LC Fresh Fruits and Juice kwa ajili ya kuhakikisha afya iko njema. I say tunawapenda sana. Ingojee episode inayokuja kutoka kwangu Mwana Mfalme.
WYNAS aka Playboy, right here.
Salute.